Hujambo na karibu mtazamaji. Maadhimisho ya wiki ya utalii ya Umoja wa Mataifa UN yamefanyika wikendi Jumamosi katika bustani maarufu la Mama Ngina Waterfront mjini Mombasa, yakiwaleta pamoja viongozi mbalimbali kutoka kwa viongozi wa kitaifa, viongozi wa kaunti, wabunge na washikadau mbalimbali kwenye sekta ya utalii. Waziri wa Utalii Rebecca Miano ameipongeza sana kaunti ya Mombasa kwa kuwa mstari wa mbele nchini kuchagua kamati ya utalii na kitengo cha ukaguzi wa utalii, akisema kuwa hatua hiyo ni mfano wa kuigwa na kaunti nyingine.
My appeal to the counties is to get the example of Mombasa. They have a tourism council, they have established a tourism unit in order to strengthen their tourism. And because each county has tourism products, let us prioritize. Tourism is a low-hanging fruit. My second plea is to all Kenyans. And I want to start by appreciating what we have seen online, TikTok, Facebook, Instagram, X, Kenyans coming in to post very great content. And I want to salute all the creators, even as we request everyone to be a good ambassador and a patriot for our country.
Naye Gavana Abdulswamad Sharif Nassir amesema kuwa ongezeko la watalii kwa asilimia 15 likilinganishwa na miaka iliyopita linaashiria wazi faida kubwa kwenye sekta hiyo endapo itawekewa msukumo zaidi na serikali kuu pamoja na washikadau mbalimbali.
Watalii ambao kwamba walioingia katika Kenya mwaka 2023 ni watalii milioni 2.09, 2.09 million. Watalii walioingia katika Kenya mwaka 2024 ni milioni 2.4, 2.4 million, which means we saw an increase in tourism in Kenya by 15%. Ikifika mwaka 2028 tunafaa kuwa watalii milioni 5.5.
Kwa upande wake, mbunge wa Likoni Mishi Mboko amesisitiza kuwa utalii unachangia kwa zaidi ya asilimia 6 ya nafasi za kazi humu nchini na hivyo sekta hiyo inahitaji kuongezwa rasilimali ili kuinua maisha ya wananchi.
Utalii pia ime provide employment opportunity about 8% ambayo inakuja around 1.6 million wafanyikazi ambao wameandikwa either direct or indirect kupitia mambo yetu ya utalii. Kwa hivyo tunasema hii ni sekta muhimu sana ambayo hatuwezi kuipatia kisogo, na ndio tunasema lazima kila wakati na sisi kama wajumbe pamoja na serikali kuu tuweze kuweka fedha sawia na yale majukumu ama malengo tulionayo ya kuweza kuboresha sekta hii ya utalii.
Kwenye sherehe hizo, wafanyabiashara wadogo wadogo na washikadau mbalimbali walionyesha furaha yao ya kupata nafasi ya kuhudhuria kwenye sherehe hizo, ikiwa ni sehemu ya kupiga jeki utalii ndani ya kaunti ya Mombasa na kaunti za mwambao wa Pwani.
Sisi tunawakilisha Severin Sea Lodge na hii shughuli ya leo kama unavyojua, it's an international theme, it's a worldwide theme, and it's encouraging tourism because tourism now is a global competition. So now Kenya is standing as one of the top 10 tourist destination, and it's very important events of today. And we're here, the hospitality industry. We are trying to uplift the hospitality industry. Like now, Severin is among the best hotel we have in town. We are here to craft the memories of the guests who are visiting us.
Mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.